Wakati serikali ya Tanzania ikitoa matamko mawili kuhusiana na tuhuma kwamba kuna mpango wa kumdhuru kwa sumu mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, ambaye kwa takriban miezi mitatu sasa yupo gerezani ambako anashikiliwa kutokana na mashtaka kadhaa aliyofunguliwa ikiwa ni pamoja na shtaka la uhaini. Taarifa zilizopatikana ni kwamba kuna mtafaruku mkubwa huko serikalini, lakini hilo tutalieleza baada ya kuzungumzia hayo matamko mawili yaliyotolewa na serikali. Tamko la kwanza limetolewa na Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali. Kwa hiyo ameandika hapa taarifa kwa umma ambayo imetolewa Julai 3, 2025, yani jana, na anasema kwamba serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa kwa umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria na anashikiliwa gerezani mpaka hapo shauri lake litakapohitimishwa na mahakama. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yeyote aliyopo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yeyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuchafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo. Imesainiwa na huyo Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Tamko jingine limetolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ambayo kwa kifupi imetweet kupitia kwenye akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, na kudai kuwa taarifa iliyotolewa na David McAllister, huyu ni mbunge wa bunge la Ulaya ambaye pia ni miongoni mwa watu waliozungumzia kuwepo kwa taarifa za kutaka kumwekea sumu Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inasema kwamba taarifa hii iliyotolewa na mbunge huyo ni sio sahihi na haina ukweli wowote, yani hakuna uthibitisho na inapaswa kupuuzwa. Wakaendelea kudai katika tweet hii kwamba Mheshimiwa Lissu yupo salama huko aliko na amekuwa akiendelea na mahudhurio katika kesi zake. Kwa hiyo hii ni tamko kutoka kwa wizara. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kulikuwa na tamko hilo lililotolewa na Msigwa ambaye msemaji mkuu wa serikali, lakini hili la pili limetoka kwa Wizara ya Mambo ya Nje, na hili la pili limekuwa ni jibu la tweet ambayo iliandikwa na huyo mbunge McAllister wa bunge la Ulaya ambaye alieleza katika tweet yake kwamba anashtushwa na taarifa za mpango wa kumwekea sumu kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Lissu ambaye yuko gerezani, na kuitaka serikali ya Tanzania kuhakikisha kuwa usalama wake, afya yake na haki zake zinalindwa. Na akaendelea kusema kwamba chochote kitakachotokea kwa Mheshimiwa Lissu wakati yuko gerezani, serikali ya Tanzania itawajibika, na kueleza kuwa dunia inaangalia. Hii ilikuwa ni tweet ambayo aliiposti Julai 2 juzi. Na kama umefuatilia imeshakuwa reported na vyombo mbalimbali ikiwa ni pamoja na JasusiTV. Sasa kwa kifupi, taarifa nyingine ambazo zimepatikana ni kwamba swala hili zima limeleta sintofahamu huko serikalini. Ni pasua kichwa kwa sababu kikubwa ambacho kimetokea kwa kiasi kikubwa, hii ni ile kitu kwa Kiswahili wanasema mchawi mpe mtoto amlee, kwamba lolote litakalomtokea Mheshimiwa Lissu wakati yuko gerezani serikali itawajibika, kwamba dunia inaangalia. Ndio hiki alichokisema huyu mbunge David McAllister. Na ni muhimu kufahamu kama nilivyoeleza katika makala iliyopita, hawa wenzetu huwa hawakurupuki kuongea vitu kutoka hewani. Hiki sio kitu ambacho, huyu ni mbunge mwenye heshima kubwa katika bunge la Ulaya, lakini pia kuna taasisi ile IDU ambayo nilieleza katika makala iliyopita, nayo ni taasisi yenye heshima kubwa duniani. Kwa hiyo taasisi au mtu kama huyu hawawezi kukurupuka na kusema kwamba kuna mpango dhalimu dhidi ya Mheshimiwa Lissu kama hakuna mpango huo, kwa sababu haina tija kwao. Lakini hilo kama nilivyoeleza au katika makala iliyopita, JasusiTV pia iliripoti kuwa kuna mipango, kuna dhamira ya kumdhuru, na mipango hii kwa kweli sio tu kwa sababu Mheshimiwa Lissu yuko jela, lakini mipango hii imekuwa endelevu tangu jaribio la kumtoa uhai 2017 liliposhindikana, kwa sababu kuna hofu kubwa kwamba pengine huko mbeleni Mheshimiwa Lissu akashinda hivi vihunzi mbalimbali dhidi yake na akafanikiwa kuingia Ikulu. Hilo linawezekana kwa historia yake. Kama mtu ameweza kushinda kifo, kama mtu ameweza kumwagiwa lundo la risasi akasalimika, kipi ni kigumu, kusalimika kifo au kuingia Ikulu? Kwa definitely uwezekano wa yeye kuingia Ikulu upo, kwa sababu mazingira ambayo ameamudu huko nyuma kwa kweli ni magumu. Lakini pia utakumbuka Januari 2025 kulifanyika jitihada kubwa za kumzuia kwenye uchaguzi mkuu wa Chadema. Mabilioni yalimwagwa ili kuhakikisha kuwa hashindi katika uchaguzi huo, lakini akaweza kushinda. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye pengine unaweza kusema bahati iko upande wake, pengine unaweza kusema Mungu anaongoza safari yake, lakini ni mtu jasiri ambaye lolote analotamani kulifanya linaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hao watesi wake wanafahamu kuhusu hilo. Sasa huko nyuma niliwahi kuweka makala na kueleza kuhusu makundi angalau matatu ambayo yanaweza kumdhuru Mheshimiwa Lissu. Kundi la kwanza, na hili sasa ndio hili ambalo mchawi amepewa mtoto amlee. Hili ni kundi ambalo linahusika na dola, na miongoni mwa watu walio katika kundi hilo ndio waliopelekea hizi taarifa tunazozungumza kwamba kuna watu na kuna mpango wa kumdhuru Mheshimiwa Lissu. Hili ni kundi ambalo tunaweza kuliita la watu wasiojulikana, lakini kimsingi ni watu wanaojulikana kwa dola. Sasa hili linaweza kuwa limedhibitiwa, kwa sababu chochote kitakachotokea kwa Mheshimiwa Lissu, hili kundi litaathirika kwa sababu lipo ndani ya serikali hili. Sasa changamoto inakuja kwamba kuna watu, na hii ni kutokana na pengine ukilea kufanya uzembe katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo katika jamii, inafika sehemu unashindwa kuya control. Ni kama vile kuna msemo maarufu kwamba ukimfuga chatu siku akipata upenyo anaweza kukumeza hata wewe mwenyewe. Sasa kuna haya makundi ambayo yako affiliated na state, yani makundi ambayo ndani ya serikali yanafahamika, au wanaitwa watu wasiojulikana, sio kama hawajulikani, kwa serikalini wanajulikana. Kwa hiyo hawa ndio hawa waliopewa, hawa ni wachawi waliopewa mtoto wamlee, hawawezi kufanya kitu chochote. Lakini kuna watu ambao wanamuona Mheshimiwa Lissu kama ni hatari kwao kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Hawa ni mafisadi, ni watu ambao wamefanya vitu vya ovyo. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wasingependa kumuona Mheshimiwa Lissu akifanikiwa kisiasa, kwa sababu wanadhani kwamba kufanikiwa kwake kisiasa ni hatari kwa ustawi wao. Hawa hawana malengo hasa ya kisiasa, lakini ni watu wenye maslahi yao binafsi ambayo wanadhani Mheshimiwa Lissu kwa sababu ni mtu mahiri wa kupata taarifa na vitu vingine vyenye ukweli vinawaweka wao katika wakati mgumu. Lakini pia kuna kundi la tatu, na hili kundi la tatu lenyewe maslahi yake hasa sio Mheshimiwa Lissu. Hili kundi la tatu maslahi yake hasa ni kumharibia huyo Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu lolote likitokea sasa hivi kwa Mheshimiwa Lissu, mtu atakayenyoshewa kidole atakuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan, kwa sababu serikali yake ndiyo iliyomfungulia mashtaka Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hao wanaweza kutenda ili, wanasema kwa Kiswahili, jumba bovu limwangukie huyu mama. Wanawadhibiti vipi? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunachoweza kuhitimisha katika kipindi hiki ni kwamba tahadhari kwa Mheshimiwa Lissu inatakiwa kuendelea kuwa kubwa, kwa sababu kuna changamoto pia katika jamii ya kupuuzia tahadhari. Kabla ya kutekwa, Deusdedith Soka alieleza takriban mwezi mmoja kabla kwamba maisha yake yako hatarini, lakini hata ile tweet yenyewe iliyoeleza kwamba maisha yake yako hatarini haikupata attention ya kutosha. Mwezi mmoja baadaye alivyotekwa, watu wakaanza sijui bring back Soka, bring back Soka. Light wange pay attention kwa ile tweet ya wakati ule, labda kufanya contingency plan za jinsi gani ya kukabiliana na hilo, huenda Soka angekuwa nasi muda huu. Lakini pia Mdude Nyagali naye aliandika takriban wiki kadhaa kabla ya yalimtokea, lakini hakuwa na attention ya kutosha kuhusu tahadhari hiyo iliyotolewa.
Na kuhusu Mheshimiwa Lissu ndio kama hivyo, sio wengine pia tulijitokeza kueleza kwamba kuna mipango ya kufanyika vitu vibaya dhidi ya Mheshimiwa Lissu, lakini hakukuwa na attention ya kutosha kuhusu hilo. Sasa hapa sio na laumu, lakini inabidi ifike mahala matishio kama haya yachukuliwe kwa uzito stahili. Na nini kifanyike? Pengine mimi si mtu sahihi wa kushauri kuhusu hili, lakini kuna watu ambao wamepitia changamoto za udhalimu wa dola, wanajua jinsi ya kukabiliana nazo, lakini pia kuna watu ma expert wa masuala ya usalama wanajua jinsi gani. Kwa mfano mtu ana tishio hivi, kwa mfano wewe unakabiliwa na tishio la watu wasiojulikana, nini ukifanya? Inabidi pengine utatafuta taarifa hizo wewe mwenyewe, lakini pengine utatafuta watu wenye uelewa wa masuala. Kwa hiyo pengine hili na ni wazo tu, linaweza likafanyiwa kazi kujaribu kuconsult watu ambao wanaweza kuwa na ushauri katika masuala kama hayo. Je, una maoni gani kuhusiana na hili? Karibu utoe maoni yako hapo chini. Asanteni na kwa.